Bro, usione hii kitu.
Gani?
Mbona tatu inakuanga na 4,000? Na alafu ukiangalia tena nne iko na 3,000.
Enyewe bro, una make sense man. Mimi hata mimi ni kama naonanga hawa watu wanatupimanga, hawa watu wanaitanga wahenga. Wanatuambia moon kwa Kiswahili ni mwezi. Alafu ukikuja tena mwezi kwa kizungu ni month.
Ala.
Huoni hawa watu ni kama wanakuanga
Enyewe bro, na umeona vile hii mwaka imekimbia.
Eh bana, ndio maana hata na wish isimame at least tulambe glucose. Juu tukiendelea hivi bro, sioni tukifika 2020. Tiki bro, wacha nikwambie. Huyu si sema uko na demu.
Niambie. Mbona?
Najua demu wako hapendi football, lakini mi najua kitu moja, yule demu anakuanga player kwako.
Acha nawe sasa. Mi kuna kitu nilijua tu hapa.
Gani hiyo?
Kila mademu wote saizi wako the same.
Kiaje?
Usikii jana nimepitia kwa simu ya manzi yako. Mi kutafuta in app ya game nikapata hakuna. Tu nikajua direct tu ni wewe anacheza.
Hakuna. Ndio maana bro, mimi sahi niliprefer kudate mademu wenye alikuanga scout high school bro.
Mbona hiyo sasa? Mbona sasa?
Juu hao mademu bro wanakupeanga attention. Hebu nikuulize, mbona kila demu akikuja kwako huwa anakuacha?
Unajua nini? Na vile bro mimi kuanga na mistari mingi kuliko zebra.
Ati unakuanga na mistari kuliko zebra. Sawa, maybe uko na mistari kuliko zebra, lakini maybe ikuangi kali. Unaona next time wewe ukienda kutupa mistari, kula pilipili ili hiyo mistari yako ikuwe kali.
Sawa, nimesikia.
Unaona bro, ama next time uandikie mistari yako karibu na mto, at least ikuwe na flow.
Niambie.
Alafu nikuulize, hapo huko uko na ID?
Hapana, lakini niko na ideas.
Uko na ideas?
Eh.
So hizo ideas tunaweza tumia kuinvest at least company ya vest. Juu hii Kenya inataka mtu amechangamka.